Tena leo nataka nije na kitu kingine ambacho pia naamini kitakusaidia. Watu wengi wamekuwa wakilalamika sana kwa ajili ya matumizi ya MB kwenye simu zao. Wakati mwingine unaweza ukaunganisha MB zako lakini zikaisha haraka. Ni kwa sababu unapowasha data unakuta application nyingi zinatumia background, zinatumia MB kwenye background. Kwa leo nataka nikuoneshe namna ya kuokoa MB zako zisiliwe sana. Hatua ya kwanza, fungua, nenda kwenye setting, fungua setting. Baada ya kufungua setting, nenda kwenye network and internet. Fungua hapo network and internet. Alafu hatua nyingine, shuka chini mpaka hapa kwenye data saver. Fungua hii data saver, hakikisha hii data saver unaweka on. Utakuta data saver ipo namna hii. Kwa hiyo lazima uifungue ili iwe on. Ukifungua data saver ikiwa on kwenye simu yako, ina maana kwamba itaokoa data zako, MB zako, na utakapokuwa upo kwenye umefungua umewasha application moja, application zingine hazitakula MB zako kwenye background. Ina maana kwamba ukiingia kwenye WhatsApp, Facebook itakaa kimya. Ukiingia kwenye Facebook, WhatsApp haitakula MB zako mpaka ile application utakayofungua ndio itatumia MB zako. Kwa fanya hivyo ili kuokoa MB zako, na karibu tena. Karibu tena kwenye darasa linalofuata, na naamini utajifunza mambo mengi, lakini pia bonyeza hiyo sehemu ya subscribe ili uweze kupata update nyingi zaidi. Mungu akubariki.